Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezitaka Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ufugaji na Uvuvi kuhakikisha inapeleka maafisa ugani vijijini ili kutoa elimu kwa wakulima wadogo. Dr. Mpango amesema hayo leo wakati wa kufunga kumbukizi ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Sokoine yaliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine yani SUA kilichopo mjini Morogoro, ambapo amesema kuwa bado wakulima na wafugaji hasa vijijini wanashindwa kuzalisha mazao mengi kutokana na kukosa elimu ya kilimo na ufugaji. Hayati Edward Sokoine alifariki Aprili 12 mwaka 1984 kwa ajali ya gari wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, ambapo chuo hicho kutokana na sababu mbalimbali kimeanza kuadhimisha kuanzia Mei 24 hadi Mei 27 mwaka huu.
Changamoto nyingine ninayoiona ni kwamba tumeshindwa kushawishi viongozi wengi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge na hata maprofesa na wahadhiri wa SUA na vyuo vyetu vingine kuingia kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara. Labda tu niseme tumeshindwa kutengeneza akina Mizengo Pinda wengi. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeshindwa kuwashawishi vijana wetu wengi wakiwemo wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kuingia kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara. Hatujafanikiwa sana kuvishawishi vyombo vya fedha nchini kutoa mikopo ya kutosha yenye riba nafuu katika sekta ya kilimo. Hivi sasa ni wastani wa 8% tu ya mikopo yote inaelekezwa kwenye sekta ya kilimo. Najua vipo vikwazo vingi ikiwemo hilo la ukosefu wa mitaji, lakini pia tunazo fikra kwamba kilimo hakilipi. Hata hivyo, mimi ninaamini kwa dhati kwamba tukiamua tunaweza kabisa kushughulikia yote haya. Eneo moja muhimu ambalo mimi nafikiri Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hazina budi kulishughulikia kwa nguvu zaidi ni lile la kufikisha huduma za ugani kumfikia mkulima na mfugaji mdogo vijijini. Mfumo mzima wa huduma ya ugani ikiwa ni pamoja na vitendea kazi kwa maafisa ugani, lakini na ufuatiliaji wa utendaji wao wa kazi, huu unatakiwa ufanyiwe marekebisho makubwa. Lakini pia uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora nchini, kwa neno moja tu, hauridhishi. Na katika hili napenda nitumie nafasi hii kuzitaka kampuni zote ambazo zinaagiza mbegu kutoka nje zizalishe mbegu hizo hapa nchini.